EATV inakuletea kipindi kipya cha Dance Mia Mia ambacho kinakupa nafasi ya kushiriki kwenye mchakato wa kutafuta kundi bora zaidi la kudansi jijini Dar es Salaam. Ungana na watangazaji wako Saigon na Barbie aka Barbs watakaokuwa sambamba kabisa katika kuwapa burudani nzito kupitia runinga yako. Ili kushiriki ni lazima uwe kwenye kundi lisilopungua watu 4 na lisilozidi watu 6. Kumbuka EATV inatoa kitita taslimu cha shilingi milioni 5 kwa kundi bora zaidi la kudansi jijini Dar es Salaam. Usikose show hii kali itakayorushwa kupitia runinga yako siku ya Jumatano tarehe 20 mwezi huu kuanzia saa 3:30 usiku hapa EATV pekee. Endelea kuangalia E-Newz ili upate habari zaidi kuhusu show hii kali na ya aina yake. Dance Mia Mia, tunatambua kipaji chako.
That's right. I'm Saigon and I'm with Her name is Barbs, B-A-R-B to the Z.
Barbs. Z mwishoni.
What is born? And you on EATV Channel 5. Tinga namba 1 kwa vijana wote na watu wazima nini kama mnavyoona Dance Mia Mia hii hapa hii. Tinga hii hapa tunaweza kutingisha kwa sababu ndio tinga namba 1 kwa vijana Afrika Mashariki. Yeah, tuko hapa tukikwambeni kuhusu mikiki mikiki itakayotokea. Jiandaeni kweni tayari, sisi tutakuwa na show yetu itakayopremia Jumatano saa 3:30. Dula kishachomoka basi wewe kuwepo hapo hapo.
Kitu cha Dance Mia Mia yani.
Word up man.
Afu mtu ni kuanzia miaka 15 mpaka 90.
90. Kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 90, njooni mjiandikishe mcheze.
Yani
Njooni kama crew, sije mmokomoko.
Inabembea, itabembea we,
Mwanamuziki kutoka nchini Kenya ambaye makazi yake ni huko nchini Norway, Stella Mwangi aka STL, tayari ameshatua jijini Nairobi kwa ajili ya kuanza kupiga picha za video wimbo wake mpya unakwenda kwa jina Bad As I Wanna Be, ambao unatarajiwa kutoka rasmi tarehe 29 mwezi huu. Taarifa hii inakuja sambamba na uvumi kwa msanii huyu pamoja na kundi la marafiki zake waliingia katika mapigano wakati wa onyesho kubwa la rapa Nicki Minaj ambayo lilifanyika Oslo hivi karibuni. STL kupitia afisa habari wake amekanusha uvumi huu na kuweka wazi kuwa katika tukio hilo hakukuwa na mapigano yoyote isipokuwa kulikuwepo na mabishano ambayo yalisababisha kusukumana kwa hapa na pale.
Hula hoop, just let your body go. Girl, let that booty roll. Get on the floor and let it spin.
Mwimbaji nchini Uganda Irene Namubiru ambaye ni mmoja wa shabiki mkubwa wa mchezo wa kickboxing anatarajiwa kufanya onyesho kali katika mpambano wa mchezo huo katika World Title Fight, mpambano utakaopigwa mwishoni mwa mwezi huu jijini Kampala, Uganda. Moses Gololo ambaye mbali na ubondia pia ni mwanamuziki mzuri ambaye amejijengea jina kubwa kutoka katika rekodi na kwenda kwa jina Hot Temper aliyoshirikiana na rapper Navio atapambana na mpinzani wake anaitwa Zamboki. Aidha, wasanii wengi nchini Uganda wanatarajia kulipamba pambano hilo ambalo linategemewa kuvuta idadi kubwa ya mashabiki wa muziki na kickboxing.
Blowing up, elevator swag, my career going up. Son of a gun, so the kid loaded up. Off the wall, yeah, I'm here.
Mwanamuziki D'Banj ambaye miaka 9 iliyopita alikuwa ni mlinda usalama huko nchini Nigeria na sasa anajivunia mafanikio makubwa katika muziki mataifa, amezidi kuonyesha kuwa bado hajaridhika na mafanikio aliyopata kwa kuzidi kufanya mambo makubwa zaidi. D'Banj ambaye alijipatia umaarufu mkubwa kwa ngoma yake inayojulikana kama Fall in Love, amejipanga kuitambulisha lebo yake mwenyewe ambayo imeipatia jina DKM, ikiwa ni kifupi cha maneno D'Coco Master Records. D'Banj amesema kuwa D'Coco Master Records itazinduliwa rasmi huko Lagos, Nigeria katika tamasha kubwa kabisa ambayo itamhusisha yeye pamoja na wasanii ambao tayari ameshawasaini chini ya lebo hiyo.
'Cause you know the drink I read, it's not about you, know. You cannot blame me though.
Hello. Kusini, kaskazini, kusini, kaskazini, kusini, kaskazini.
Watu wanacheza, wana dance, watu wanacheza. Oh, oh, bana.
Channel 5 nikiwa Saigon na mimi Barbs.
That's right. Yeah, much love, everybody. Keep watching E-Newz and keep watching EastAfricaTV for more info. Yeah, we keep you hip because it's hip to the hop and you don't stop.
Kila siku ni burudani burudani. Yeah, ni siku Jumatatu ni mimi Dominic Nyalifa. Kama kawaida basi kwenye Ala 5 naona warembo mmetokelezea from Moshi. EATV napa big up sana kwa picha zenu Ala 5. Vile vile kuna Violet from Geita, she is watching E-Newz. Thank you very much. Na hapa kuna Hates Me Najat Ibrahim Kondo, I'm 3 years old from Mikumi Morogoro. Hala. Jamani wa nyumbani kumbe mpo. Haya, nawasalimia Ausindile Hanoga. Okay, mwingine hapa anasema hello Dominic Nyalifa, mambo Ni mimi Jovan M Lupenza wa Mahenge, Ulanga, Morogoro. Namsalimia baba na mama wakiwa Mahenge. Jamani, Morogoro mko juu na pa big up sana Hala 5. Na kama kawaida katika video Hala 5 yetu hapo naona kuna katoto kazuri. Tukaona kanasema nini.
Mimi naitwa Dada Alisa, napenda kuangalia E-Newz ya Channel 5.
E-Newz imeletwa kwenu.